Tukafanikiwa kuiondoa CCM madarakani, tukaingia na katiba ya aina hii. Hii katiba ni ya utajirisho wa watawala. Hii katiba ni utajirisho wa walioko madarakani. Rais anaweza akajichotea anavyotaka, mawaziri wake wanaweza wakajichotea wanavyotaka, hakuna mtu wa kuwagusa. Mnataka tuingie madarakani na sisi tuwe kwenye katiba ya aina hiyo? Sisi ni malaika? Ili tuingie tuwe viongozi bora, lazima kwanza katiba iwe bora. Sawa sawa? Sawa sawa, wananchi wa Mpwapwa. Afande, nimeshamaliza, naona unaanza nimeshamaliza baba. Kwa nawashukuruni. Vituo vya kupigia kura wanaweka waalimu na watu wao wengine, mnafikiri wanatenda haki kiasi gani? Kwa hiyo nimesema tutafute suluhu. Suluhu ni kwamba tunabidi tupiganie mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tusipokuwa na mfumo wa uchaguzi bora, hatutakuwa na uchaguzi wa haki, na matatizo yetu yataendelea. Matatizo yetu yataendelea. Mmesikia tunaandamana kila mahali, ni kwa sababu hiyo, kwa sababu huyu mama amekataa kufanya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi na amekataa kufanya mabadiliko ya katiba. Kinana anasema hatujakataa katiba mpya, ila tumekataa, hatujakubaliana muda tu. Wanasema tusubiri mpaka mama apite kwanza kwenye uchaguzi ujao. Wanachosema ni kwamba tusubiri waibe uchaguzi mwaka ujao, halafu baada ya hapo ndio watakuwa walokole. Baba yangu huyo hapo. Mzee, nilikusema sema kidogo.
Tunakwenda kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Maana hiyo ni hatua ya pili muhimu. Kama hatutakuwa na umakini katika kusimamia daftari la kupiga kura, tutakuwa tumeshapoteza the battle. Daftari ambalo tunalo leo, wa ndugu wadau, lilichezewa sana mwaka 2019, mwaka 2020. Tunapaswa kujiuliza kama wadau, hivi ili daftari tutakwenda kuliboresha ama tutakwenda kulianza upya? Kwa sababu daftari ambalo lipo leo lilivurugwa sana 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 na mamlaka mbalimbali za kiserikali katika uchaguzi wa mwaka 2019, liliweza kufanywa marekebisho na 2020 ilipofanywa tena marekebisho. Kwa hiyo kuliingizwa ghost voters wengi na ushahidi upo wa maeneo mengi. Sasa kama kweli tunataka kurekebisha taifa na kulisaidia taifa, tutakwenda kuboresha daftari hili ama mkakati utakuwa kuandikisha upya? Sisi ni players, kama nilivyosema, sisi ni wadau muhimu. Tumecheza mchezo wenyewe wa siasa. Maumivu ya kuenguliwa, maumivu ya watu wetu kudhalilishwa, maumivu ya watu wetu kuumizwa, tumia experience. Kwa hiyo hatuzungumzi tu kama bystanders, tunazungumza kama watu ambao wameparticipate, na tumezungumza kwenye matatizo mengi na deep sana, na kamati ya kina Mheshimiwa Chenge anajua Mheshimiwa tulizungumza nini, kwamba tuna tatizo la kufikiria kwenda mbele bila kuangalia tulijikwaa wapi na tulijikwaa kwa staili gani na nani alisababisha tukajikwaa na kwa measures gani kurekebisha mambo haya. Sasa wale waliochafua uchaguzi uliopita wengine bado wako kwenye system, na ndio hao wanategemewa wakasaidie kuboresha hizi reforms. Naturally katika mazingira kama hayo utajikuta tunarudi kwenye matatizo yale yale.